BMG, pamoja daima.
Sisi kama mkoa tumetoka mbali sana na mradi huu, karibu miaka 4 hii 5 tumekuwa tukipambana pamoja, na tuwashukuru sana wizara, Mheshimiwa Waziri Doto, wewe mwenyewe na timu nzima ya wizara, lakini kwa nafasi ya kipekee STAMICO, lakini na wadau wa industry hii ya dhahabu. Mimi niseme wadau kwa maana pana zaidi kwamba hata wachimbaji, wanunuzi, dealers hawa wamekuwa ni chachu ya wazo hili. Lakini kubwa lingine ni hamasa ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Nyinyi mnakumbuka tokea rais aingie kwenye awamu ya 5 alizungumzia suala la kulinda rasilimali zetu za taifa, lakini na kuhakikisha rasilimali hizi zinakuwa na tija kubwa zaidi kwa nchi yetu na kwa Watanzania wenyewe. Na hii ni uthibitisho. Na kwa miaka 5 sisi wengine kama Mwanza na STAMICO na wizara tumekuwa tukijadiliana hii kauli ya rais ya kusema lazima tuwe na gold refinery. Hii ndoto hii ya rais itafikiwa lini? Na leo mimi nafurahi kusema kwamba ninapoona hili jambo, yani ninaona kwamba ndoto ya rais, maono yake leo yanatimia. Na ndugu zetu hao wametuahidi. Unaona kazi iliyofanyika hapa, kwanza ni kazi ya kiwango cha kimataifa, lakini cha pili spidi iliyotumika hapa, sisi ambao tuko hapa siku zote, hii spidi hatujawahi kuiona. Ndani ya miezi miwili kufanya kazi ya kiwango hiki, hata kwetu sisi ni fundisho kwamba tunatakiwa tubadilishe staili yetu ya kufanya kazi kwa kuiga ndugu zetu hao. Na bahati nzuri kampuni hii ni ya kizawa ya hapa hapa nchini, wala sio kampuni ya kutoka nje. Lakini kubwa zaidi, ubia huu wa STAMICO ambao ni shirika, ni kampuni ya serikali na wadau wa kimaendeleo na wenzetu wao wawekezaji, ni jambo kubwa sana, kwa sababu STAMICO sasa itasimamia ulinzi wa interest za umma. Hilo ndio ambalo kubwa zaidi, na sisi tunaamini faida hii itakuwa kubwa kwa nchi nzima, na kama alivyosema mkurugenzi mkuu wa STAMICO, maana yake hata zile ndoto za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli za kusema BOT iweze kuwa na stock ili kusaidia kustabilize uchumi na currency yetu, manake tutalifikia hilo. Na wenzetu wamesema kabla ya mwaka mpya wanataka kumpa zawadi Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kutoa dhahabu, kuprocess dhahabu ya kiwango cha kimataifa inayokubaliwa kwenye bullions hizi na duniani kote. Sasa sisi tunafikiri Mheshimiwa Rais kwa uzalendo na sadaka aliyojitoa kwa ajili ya nchi yetu, haya ndio mambo ya msingi tu tunaweza kumfanyia ili na yeye aweze kupata nguvu ya kuendelea kusimamia maendeleo ya nchi yetu.
Nichukue tu fursa hii kwanza kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kukupongeza wewe kwa kuturuhusu mradi huu kujengwa hapa Mwanza, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kuna baraka zako katika ujenzi wa mradi huu. Lakini vile vile niendelee kuwashukuru sana STAMICO kwa kazi kubwa walioifanya pamoja na mwekezaji huyu ambaye tunakwenda kujenga kituo kikubwa cha kuweza kuchakata dhahabu kwa maana ya refinery hapa katika jiji la Mwanza. Tulipofanya mabadiliko ya sheria ya madini ile ya mwaka 2010, tulipofanyia mabadiliko mwaka 2017, kuna kipengele tulisema kabisa kwamba tunazuia utoaji wa madini ghafi kutoka nchini kwetu kwenda nchi za nje. Tukiwa na maana moja kwamba tukiitoa dhahabu katika kile kiwango cha chini bila kuichakata kuiweka katika purity inayotakiwa, tutakuwa tunapeleka ajira nje, na vile vile tutauza dhahabu kwa bei ya chini. Lakini tukichakata hapa kwetu Tanzania, kwanza ajira itaendelea kuongezeka hapa, lakini vile vile tutatoa dhahabu katika kiwango kinachokubalika kimataifa. Kwa hiyo mradi huu unatekeleza mabadiliko yale ya sheria na unatimiza ndoto za Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli aliyesimama kidete kuhakikisha kwamba yale yalikuwa yakifanyika siku za nyuma kupeleka ajira nje tunayazuia, na sasa tunaanzisha viwanda katika nchi yetu kuchakata malighafi zetu Lakini si hivyo tu, dhahabu yetu isiondoke katika hali ya ughafi na kuzuia utoroshaji wa dhahabu. Kwa kujenga kituo hiki ni hatua kubwa sana. Kwa mimi niwapongeze sana sana STAMICO, nimpongeze mkandarasi. Ametuambia kaanza mwezi wa 3, leo yuko 40% ya mradi huu. Ni hatua kubwa sana sana sana. Na tumeambiwa kwamba mradi huu unatakiwa uishe Disemba, lakini mkandarasi anasema Septemba atakuwa ametimiza kwa kiwango cha 100%. Kwa kweli tunampongeza sana. Na sisi tunasubiri kiwanda hiki kwa hamu kubwa, kwa sababu dhahabu yote tunaitoa nje inakwenda kuchakatwa nje, inakwenda kuchakatwa nchi zingine ambapo inakwenda kutengeneza ajira kule, lakini vile vile nchi zingine zinaneemeka na dhahabu ya Tanzania. Kwa hiyo tunakubali kabisa na tunasema kabisa kwa moyo mmoja tuko pamoja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuendelee kushirikiana katika kukamilisha mradi huu mapema. Kama kuna vikwazo vyovyote, basi mkuu wa mkoa utaweza kutusaidia kuviondoa vikwazo hivyo ili kusudi mradi huu uweze kufikia mwisho kwa haraka kama tulivyojipanga. Lakini vile vile nipende tu kusema kwamba mradi huu una faida kubwa kama wenzangu mlivyotangulia kusema. Dhahabu nyingi ya wachimbaji wadogo inatoroshwa. Sasa hapa itakuwa ni center kuleta dhahabu hizo, kwa sababu dhahabu yote itanunuliwa italetwa hapa. Na STAMICO tumewaelekeza baadaye sasa na wao waanze kununua dhahabu ambao wataanza katika mradi huu, lakini wanunue dhahabu na waichakate hapa ili wanunuzi wanaokuja waje wanunue dhahabu ambayo tayari ina purity inayokubalika kimataifa. Lakini kwa kupurify dhahabu katika kiwango cha 99.99% ni kwamba hata mtu binafsi anaweza sasa akanunua dhahabu. Sasa hivi dhahabu huwezi kununua mpaka tukupe leseni, aidha tukupe brokers license au tukupe dealership license ndio ununue dhahabu. Lakini hapa itatengenezwa dhahabu kwa maana kwamba sasa inakwenda katika kiwango cha fedha. Kwa hiyo kutakuwa na dhahabu ya gramu 1, gramu 10, gramu 100, wewe unavyoweza. Wakati mwingine sio lazima wewe upeleke fedha benki. Unaweza ukajinunulia dhahabu yako ukajiwekea. Na hapa ndio itakapoweza kuchakatwa kwa kiwango hicho. Lakini vile vile serikali, Mheshimiwa Rais alisema kwamba tununue dhahabu tuweke reserve ya dhahabu. Kweli BOT kutokana na historia ya siku za nyuma, zamani walikuwa wananunua dhahabu, lakini zile purity zilikuwa hazieleweki, matokeo yake walikuwa wanaibiwa. Lakini kwa kuanzisha mchakato huu ni kwamba sasa watanunua dhahabu ambayo katika kiwango kinachokubalika kuweka BOT. Kwa hata serikali yetu itaweza sasa kuweza kuhifadhi dhahabu kama currency kwa maana ya matumizi ya fedha hizo kwa baadaye. Kwa mimi niwapongeze sana, na kwa kweli mradi huu nimefika hapa nimeona umekwenda kwa kasi ya hali ya juu, sikutegemea hata mimi. Kwa jinsi umeanza juzi tu mwezi wa 3, leo tuko mwezi wa 5, tumefikia 40%. Kwa kweli ni kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo niwape moyo kwa kusema kwamba muendelee, na sisi tutakuja mara kwa mara kukagua kuona, kwa sababu tuna kiu kama serikali ya kuhakikisha kwamba mradi huu unaanza mara moja. Tumetoa leseni kwa watu wengine wajenge refinery, lakini tunaona wanajenga kwa kusuasua na wanajenga miradi midogo, lakini tunaona mradi huu ni mkubwa ambao utakidhi viwango, utakidhi kutokana na mahitaji ambayo tulionayo katika nchi yetu kwa jinsi dhahabu tunavyozalishwa kwa wingi. Kwa hiyo tunatambua hii itakuwa ni senta kubwa. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aendelee kujiandaa kwamba Mwanza itakuwa ni senta kubwa ya dhahabu, na serikali inaliona hilo, na sisi tuko tayari kutoa ushirikiano wa hali ya juu. Kwa wale tuliowapa leseni, wale wengine na wao wajitahidi, lakini wakizubaa ni kwamba sasa sisi serikali ambayo ndio ilikuwa kiu yetu kuhakikisha kwamba sisi tunafanya hili jambo, na kwa kweli ndoto yetu imetimia. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa moyo na kwa kutuongoza kuhakikisha kwamba haya aliyoyataka yanatimia hivi leo. Kwa hiyo nawashukuruni sana sana sana. Asante sana Mheshimiwa.
BMG pamoja daima.